Kabla hatujaendelea, naweza nikaelezea maana ya IQ. IQ ni nini? Kirefu chake tunasema intelligent quotient. Intelligent quotient. Sasa hii IQ maana yake ni nini? Mara nyingi IQ tunasema ni kipimo kinachopima uwezo wa mtu kufanya vitu fulani kulingana na umri wake. Mfano, mtoto mwenye miaka 5 anatakiwa aweze kufanya mambo yanayotakiwa kufanywa na mtoto wa miaka 5 kama kuongea, kusoma, kama amefundishwa, kuhesabu, kuhesabu namba na kadhalika. Hiyo tunaita uwezo wa kawaida na unaofaa, lakini kama mtoto wa miaka 5 ana uwezo wa kufanya mambo ya mtoto wa miaka 2 au 3, huyo uwezo wake wa kiakili ni mdogo. Na kama mtoto huyu huyu na uwezo wake na miaka 5 anaweza kufanya mambo ya mtoto wa miaka 10, huyu uwezo wake wa akili au IQ, intelligent quotient, tunasema ni mkubwa sana, kitaalamu tunamuita ni genius. Sasa hebu tuangalie tafiti mbalimbali zinazohusiana na IQ na namna gani utaipima, namna gani utapima uwezo wako wa kipekee. Kumbuka kila mtu hapa duniani ni genius, ni kutambua tu core genius yako iko sehemu gani. Kabla sijaendelea, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana, una subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia katika kujifunza kupitia chaneli hii. Haya, hebu tuangalie basi tafiti mbalimbali zinazofanyika ziligundua nchi ambazo hazijaendelea zina watu wengi sana wenye uwezo mdogo wa kiakili kulingana na sababu mbalimbali, ukilinganisha na nchi zilizoendelea ambazo wana uwezo mkubwa zaidi. Hii tunaita IQ. Sasa hebu tuangalie makundi ya uwezo wa kiakili au IQ. IQ namba 1 ni ya 130 na zaidi, kuanzia 130 na zaidi. Hawa wana akili sana, kitaalamu kama geniuses. Wana uwezo mkubwa sana wa kuelewa vitu haraka na kugundua jambo ambalo mtu wa kawaida hawezi kulifikiria. Mwanasayansi wa karne ya 20 kwa jina la Albert Einstein alikuwa na IQ ya 160. Lakini pia kuna IQ ya 120 mpaka 129. Hawa ni watu wenye akili, wana uwezo wa kuelewa vitu na kufundishika. Kwa nchi zilizoendelea watu hawa wapo wengi sana. Lakini pia kuna IQ kuanzia 110 mpaka 119. Hawa wana akili za kawaida zilizozidi kidogo. Wanapatikana hata kwenye nchi ambazo hazijaendelea, lakini mara nyingi huwa ni wachache kwenye kikundi cha watu kadhaa. Kuna IQ ya 90 mpaka 109. Hawa wana akili za kawaida, wakiweka juhudi kwenye masomo na shughuli zao huweza kufanya kazi vizuri. Na kuna IQ ya 80 mpaka 89. Hawa wana akili za kawaida sana na hutakiwa kuweka juhudi kubwa katika maisha yao. Wanatakiwa wawekeze juhudi kubwa sana katika kujifunza maarifa mbalimbali kuhusiana na uwezo wao, lakini pia maarifa mbalimbali kulingana na Mungu wao, ili waweze kufaulu vizuri. Bila hivyo ni ngumu sana kwao. Na kuna IQ ya 70 mpaka 79. Hiki ni kiwango cha chini kabisa cha akili ya binadamu. Watu hawa wanaongea kawaida, lakini juhudi kubwa sana huhitajika kuwafanya waelewe vitu, viwe vya darasani au nje ya darasa. Wachache sana huweza kufika kiwango kikubwa cha juu cha elimu au kufanya kazi zao vizuri. Mara nyingi hawa watu hata kama ukiwaelekeza, unatakiwa upokee mapokeo kutoka kwao kwamba hawajakuelewa vizuri ili urudie kuelekeza. Na kuna IQ ya 55 mpaka 70. Hawa ni watu wana uwezo wa kuongea na kupata marafiki, lakini wakipelekwa shule hawatafeli mitihani. Na kuna IQ ya 40 mpaka 55.
Watu hawa wanaweza kuongea, wanaweza kujisimamia mambo yao, lakini hawawezi kufaulu shuleni. Mara nyingi wanafeli, wanafeli, maanake kuna core genius ya kwao. Sio lazima wafanikiwe kimasomo, ila wanaweza wakafanikiwa kwenye kitu chao cha kipekee au uwezo wao wa ndani, kipaji, karama na ujuzi au ujuzi ambao wako nao wao. Na kuna IQ ya 25 mpaka IQ ya 40. Hawa wana uwezo mdogo sana, hufundishwa jinsi ya kufanya mambo kama kuvaa na kujitunza. Wanaweza kuongea kidogo sana. Hawa wanakuwa wakimya, sio waongeaji sana, halafu hawana mambo ya kufikiria ya juu zaidi. Wao wanaishi in normal way, wanaishi kawaida kabisa, na mara nyingi wanasimamiwa simamiwa sana na baadhi ya watu katika maamuzi. Hawawezi kujiongoza zaidi wenyewe bila kusimamiwa. Na kuna IQ ya 20 mpaka 25. Hawa wanataka uangalizi maisha yao yote. Hawawezi kufanya chochote bila kusaidiwa. Wana tabia za kujitenga wenyewe na maisha yao yote kuishia kwa kutegemea wengine. Sasa hawa ni watu ambao hawajiwezi sasa, na tunatamani kuwasaidia sana katika jamii kwa kuwalea, kuwasaidia katika mawazo, kuwatunza na kadhalika. Lakini kumbuka, makundi yote yana uwezo wa kufanya kazi ngumu, lakini hawana uwezo wa kufanya kazi za kutumia akili. Tafiti zimefanyika nchi nyingi duniani ili kujua nchi gani ina watu wenye uwezo mkubwa wa kiakili, na nchi za Kiafrika zimekuwa za mwisho kwa kipimo. Mara nyingi zimekuwa za mwisho kwa kipimo hicho. Na IQ ya Watanzania sasa ni 72 average IQ. Kwa hiyo mara nyingi average yao ina range kwenye 72. Chanzo cha IQ ndogo ni nini? Hebu tazama video inayofuata inayofundisha chanzo cha IQ. Health life to you.